Thank you. You have your seat now. Praise the Lord. Luke 24.
Luka 24.
Have you been learning something?
Umekuwa unajifunza kitu?
Talk to me. Have you been learning something?
Niambie, umejifunza kitu?
Luke 24 and 49.
Luka sura 24 mstari ule wa 49.
And behold, I send the promise of my Father upon you,
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba,
but tarry in the city of Jerusalem
lakini kaeni humu mjini
until you be endued with power from on high.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
We'll be talking about the baptism with the Holy Ghost,
Tumekuwa tunaongea kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu
or we've called it also the outpouring of the Spirit.
na habari ya mwagiko wa Roho
Now, in Acts of the Apostles chapter 2,
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
and just before we get there, we said that Jesus spoke about two baptisms.
Kabla hujafika hapo, tulisema kwamba Yesu alizungumzia ubatizo aina mbili.
Acts 1:4.
Matendo 1:4
He said, wait for the promise of my Father, which you have heard of me.
akasema ingojeni ahadi ya Baba ambayo nilikwisha kuwaambia.
Acts 1:5.
Matendo 1:5,
John truly baptized with water.
Yohana kweli alibatiza kwa maji, baada ya siku hizi chache
Not many days hence, you shall be baptized with the Holy Ghost.
mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
So which means the baptism of John will give us a signpost,
Hii ina maana ubatizo wa Yohana ulikuwa ni bango la kuonyesha, ni alama, ni ishara, ni bango linaloonyesha jambo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
a signboard of the baptism with the Holy Ghost. Let me go back to my illustration.
Ngoja nirudi katika kielelezo changu.
So John goes to Jordan.
Kwa Yohana anakwenda Yordani.
Jordan is the entry point
Kwa Yordani ni mahali pa kuingilia
into the promised land.
katika nchi ya ahadi.
Now let me explain a bit about the promised land for you.
Ngoja nieleze kidogo kuhusiana na nchi ya ahadi.
Land is a very critical part of the Bible.
Nchi ni eneo muhimu sana la Biblia.
The first thing you read
Siku ya kwanza unasoma katika Biblia
in the Bible is Genesis 1:1.
ni Mwanzo 1:1. Jambo la kwanza unasoma kwenye Biblia.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Then verse 2, the earth, which also means the land,
Na mstari wa pili anasema nawe nchi, ambayo pia ina maana ya ardhi ama nchi hivyo hivyo.
was without form and void.
Anasema kwamba ilikuwa ukiwa tena utupu.
So the focus is on the land.
Kwa maana yake mlengo mzima ni juu ya nchi.
Now in chapter 1,
Na sasa katika sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu katika sura na mfano wetu.
verse 26, it says, let us make man in our image, after our likeness, after our likeness.
Katika sura na mfano wetu.
Then verse 27, it says he made them male and female.
Mstari wa 27 Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke.
Verse 28 says he blessed them, saying, be fruitful, multiply, replenish the earth.
Mstari wa 28 Mungu akawabariki akawaambia, zaeni kaongezeke, mkaijaze nchi.
The earth.
Nchi.
In chapter 2, God again made a garden, another land,
Na sura ya pili Mungu tena katika bustani nchi nyingine, na akamweka mtu katika hiyo nchi.
and he put man in that land. In chapter 3, he expelled the man and the woman in verse 24
Katika sura ya 3 akamfukuza mtu na mwanamume na mwanamke. Mstari wa 24 nje ya nchi.
out of the land. So the focus is on land.
Kwa mlengo ni juu ya nchi.
In chapter 4, he expelled Cain away from the land.
Sura ya 4 ya Mwanzo akamfukuza Kaini mbali kutoka katika nchi.
Hope you are following this.
Nafikiri unafuatilia.
So land is a very important part of our Bible study.
Kwa nchi ni mada muhimu sana ya study ya utafiti wa Biblia au masomo ya Biblia.
Land refers to the earth.
Nchi inaongelea hii ardhi ama dunia tunayoikalia.
In chapter 6, what happened again?
Katika sura ya 6 nini kilichotokea tena?
From verse 5 through to verse 6, then verse 7, then verse 11, then verse 12.
Kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 6 na mstari wa 7 na mstari wa 11 na hata ule wa 12.
It talked about the wickedness of men in the earth.
Anaongelea kuhusiana na habari ya uovu wa mwanadamu duniani, kwamba dunia imeharibika mbele za Mungu.
That the earth had corrupted his way. So the earth has been corrupted.
Kwa dunia imeharibika, nchi imeharibika.
His way on the earth has been corrupted.
Anasema njia katika dunia imeharibika.
So you can see the focus is the earth.
Kwa tunaweza kuona kwamba mlengo ni juu ya nchi.
The focus is the land.
Mlengo ni nchi, ni dunia.
Now in chapter 11,
Na katika sura ya 11 Tena
it Again, you see that people gathered in the land,
unaona kwamba watu wamekusanyika katika nchi, katika sura ya nchi,
on the face of the earth. And they wanted to build a tower
na wakataka kujenga mnara mpaka ufike mbinguni.
up to heaven. Now, don't let me go into details of that.
Sitaki kwenda katika kina cha hayo, lakini pale walikuwa wanajenga hekalu na sasa walikuwa wametawanyika.
But that is like building a temple. Again, they were scattered. Verse 7 and 8.
Mstari ule wa 7 na wa 8, wakatawanyika duniani pote, katika uso wote wa dunia.
Across the earth. In chapter 12 and verse 3, God's covenant with Abraham.
Katika mstari wa 12, katika sura ya 12 na mstari wa 3, Mungu anamuita Ibrahimu.
In you shall all the families of the earth
Anasema katika wewe familia zote za dunia, jamaa zote za dunia watabarikiwa.
be blessed.
Watabarikiwa.
In chapter 13, when Lot went away from him, he asked Abraham to come out.
Katika sura ya 13, wakati Lutu amekwenda mbali na yeye, akamwambia toka nje.
He said, look around you.
Akasema angalia, angalia mashariki, angalia magharibi.
Look to the east. Look to the west. All you can see, I have given you.
Anasema chochote unachokiona nimekupatia.
So it's about the land.
Kwa ni kuhusu nchi, ni kuhusu nchi.
It's about the land. In chapter 8, I skipped that one.
Katika sura ya 8,
In verse 21, it says the Lord smelled.
nitaacha hiyo kwanza, mstari wa 21
The Lord smelled the sweet savour
anasema kwamba Bwana akasikia harufu ya kumridhisha,
and said he will never again destroy man because the imagination of his heart is evil from youth.
akasema sitailani nchi tena, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Then verse 22, as long as the earth remaineth, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, day and night will not cease.
Mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku, havitakoma.
So you can see the focus is the land.
Kwa hiyo mlengo uko katika nchi.
Hope you are following what I'm saying here.
Sijui nani anafuatia anachokisema.
The focus is the land.
Mlengo ni nchi,
The focus is the earth.
mlengo ni dunia,
And the focus is the land.
na mlengo ni nchi.
That's why I said you pay attention
Ndio maana nikasema unapaswa kuweka umakini
to what is being said.
kwa kile kinachosemwa.
So God, who wants to take the whole earth,
Kwa hiyo Mungu ambaye anataka kuchukua dunia yote,
who wants to reign in the whole earth, it starts from where Abraham was.
ambaye anataka kutawala dunia yote, anaanza pale ambapo Ibrahim alikuwa.
He called Abraham out of his father's house, of his father's land, to a land he will show him.
Anamuita Ibrahim kutoka huko, kutoka katika nyumba ya baba yake, kutoka katika nchi ya baba yake, katika nchi kwenda kumpeleka kwenye nchi atakayomuonyesha.
Now listen very well.
Na nisikize kwa makini.
If he says to a land he will show him,
Anaposema katika nchi atakayokuonyesha,
that means that Abraham
hii ina maana Ibrahim
might not physically get to the land.
anaweza kufika kimwili kabisa katika hiyo nchi.
Because if I have to show you, imagine if I say you want to buy a property now.
Kama inabidi nikuonyeshe wewe. Fikiri kama anasema kwamba nataka kununua eneo au
Then I take you to the property.
na nakupeleka wewe kwenye hiyo mali nataka kununua.
And I tell you I want to show you the property.
Nasema nataka nikuonyeshe hiyo mali.
And you say, where, I mean, are we not on the property?
Na wewe unasema kwani hatuko kwenye hiyo mali hapo?
You say, I want to show you the property.
Anasema nataka kuonyesha wewe nchi.
So when Abraham got to the land,
Kwa hiyo Ibrahim alipofika katika hiyo nchi, Mungu akamuonyesha nchi wakati akiwa juu ya hiyo nchi.
God showed him the land while he was on the land. In the land he showed him, he saw all the nations of the earth.
Kama hiyo nchi aliyomuonyesha ni dunia yote, ni nchi yote, ni mataifa yote ya dunia.
All the nations of the earth. Which means wherever he was, was a starting point.
Hii ina maana popote alipokuwepo ilikuwa ni sehemu ya kuanzia.
Wherever he was, was a starting point.
Popote alipokuwa ilikuwa ni mahali pa kuanzia.
Wherever he was, was a starting point.
Popote alipokuwa ilikuwa ni mahali pa kuanzia.
You know, how many of you you've gone to a property before?
Wangapi mmewahi kwenda
It's a very wide land.
kwenye nchi au ardhi, labda mtu amekupatia eneo, kiwanja,
Maybe somebody gave you 100,000 hectares.
labda amekupatia eka 100,000,
You are going to be the owner of a village or a town.
unaenda kumiliki kijiji.
And then they say they want you to see everything.
Hapa anasema anataka uone kila kitu.
You know it's not possible for you to see everything. At least not in a single day.
Haiwezekani wewe kuona kila kitu kijiji,
Not in a single day.
sio katika siku moja.
You can go on an helicopter and see everything.
Itabidi uhitaji helikopta na kuona kila kitu,
But you are still not seeing everything.
lakini huwezi kuona kila, hujaona kila kitu siku hiyo.
You now insist, I want to go around the 100,000 hectares.
Na yeye anasisitiza kwamba sasa anataka nikupatie ekari 100,000.
100,000 hectares. 100,000 hectares.
Ekari 100,000
It will take you a long time to go through 100,000 hectares.
itachukua muda mrefu kwenda katika hizo ekari zote 100,000.
But they can show you in a video.
Wanaweza kuonyesha kwenye video,
They can show you in a clip.
wakakuonyesha kwenye kipande cha video, na unasema unaona jinsi ilivyo,
And you see how it is. But you can't say, I want to go through everywhere.
lakini huwezi kusema nataka niende kila sehemu, kila mahali niweke miguu yangu, nyayo za miguu yangu zikanyage.
I want the soles of my foot to touch every part. That will be very difficult.
Itakuwa ngumu sana.
So if God is going to give, now, for that particular,
Kwa katika hiyo nchi sasa unaweza kuanzia mahali.
you can start somewhere. You can start somewhere.
Unaweza kuanzia mahali.
Maybe the first plot of land.
Maana unaweza kuanzia kipande kimoja cha kiwanja pale.
Then you can say, okay, this is how everywhere looks like.
Unasema okay, ndivyo inavyoonekana sehemu nyingine.
These are all the trees that are in the other 100,000 hectares.
Hivi ndivyo ambavyo miti yote ilivyo. Katika hali zingine zote 100,000.
That's what God did to Abraham.
Ndicho ambacho Mungu alifanya kwa Ibrahimu.
It started from one point.
Alianza kwenye sehemu moja kwanza.
But it showed Abraham a wider land.
Alichomwonyesha Ibrahimu, alimuonyesha nchi pana zaidi.
In the land he showed him, he said all the families of the earth will be there.
Kwa nchi aliyomuonyesha, akamwambia kwamba jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
In the land he showed him, he said all the nations of the earth will be there.
Katika nchi aliyomuonyesha, akamwambia mataifa yote ya dunia.
He showed Isaac the same thing.
Akamwonyesha Isaka jambo hilo hilo, Yakobo jambo hilo hilo.
He showed Jacob the same thing. Which means wherever they were was the starting point.
Maana yake popote walipokuwepo ilikuwa ni mahali pa kuanzia.
It was not everywhere.
Haikuwa ni mahali popote,
It was not the entire land.
haikuwa nchi yote.
What land did he show Abraham?
Alimuonyesha Ibrahimu nchi gani?
That he showed Isaac.
Ambayo alimuonyesha Isaka na ambayo alimuonyesha Yakobo.
And then that he showed Jacob. It's the whole earth.
Ni nchi, ni dunia yote, ni dunia yote.
The whole world. That's why Romans 4 verse 13
Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 13,
calls him the heir of the whole world.
Paulo anasema kwamba ni mrithi wa dunia yote, mrithi wa dunia yote.
The heir of the whole world. So what he gave him was the whole world.
Kwa alichompatia ni dunia yote,
Starting from that land.
kwa kuanzia katika kile kipande cha nchi alikuwa amesimama.
You can say starting from Canaan.
Kwa unaweza kusema kwa kuanzia na Kanaani,
Eventually, Canaan transmitted into what you now call Jerusalem.
na baadaye Kanaani ikaendelea ikawa sasa kile tunachokiita Yerusalemu leo.
So you can say starting from Jerusalem.
Kwa unaweza kusema kuanzia na Yerusalemu,
But that is not the place.
lakini hapo sio kama ndio mahali pote, ni sehemu ya mahali pote.
It is just a part of the place. Who is following what I'm saying here?
Nani anafuatia anachokisema?
So the gift of the land
Kwa maana yake ni kwamba zawadi ya ile nchi
is to symbolize the gift of the whole earth.
ni kuweza kuleta katika picha zawadi ya dunia yote, ama dunia yote, nchi yote katika dunia.
So when God called Israel out of Egypt,
Kwa wakati ambao Mungu amewaita Israeli kutoka Misri na wakawa katika jangwa na nyika, katika Hesabu 13 kwenda 14,
and they were in the wilderness, in Numbers 13 into 14, when they began to doubt God, and they asked Moses to return them back to Egypt.
ambapo alianza kuwa na mashaka juu ya Mungu na akaanza kumwambia Musa warudishe Misri.
Numbers 14 verse 21.
Hesabu 14:21, Bwana akasema, kama niishivyo, dunia hii yote, dunia yote itajazwa na utukufu wangu.
The Lord said, as I live, the earth, the whole earth, shall be filled with my glory. The whole earth shall be filled with my glory.
Dunia yote itajazwa na utukufu wangu.
Now, if you read that with Genesis 1:28,
Ukisoma hiyo katika Mwanzo 1:28, anasema mkaijaze dunia, mkaijaze nchi,
it said, replenish the earth, fill it up, cover it. Are you following what I'm saying here?
mkaijaze kabisa. Unafuatia anachokisema.
So God in Abraham
Kwa Mungu kwa Ibrahimu
is only renewing what he had always said.
alikuwa tu anakisema kwa upya kile ambacho amekwisha kisema.
That's why the psalmist in Psalm 24 verse 1, he says, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and all that dwell in it.
Ndio maana mwimbaji wa Zaburi katika Zaburi ya ile ya 24 anasema dunia ni mali ya Bwana, nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yao.
So what he gave to Abraham was the whole earth.
Kwa alichokuwa amempatia Ibrahim ilikuwa ni dunia yote.
So the covenant with Abraham, permit me to go back a little bit.
Kwa agano na Ibrahim, niruhusu nirudi nyuma kidogo.
The covenant he had with Noah
Lile agano alikuwa nalo na Nuhu
was that the earth would never be destroyed.
ni kwamba nchi haitaharibiwa, dunia haitaharibiwa.
That's the covenant he had with Noah.
Hilo ndio agano alikuwa nalo na Nuhu, kwamba nchi ama dunia itaenda kwenye majira tu, itaingia katika wakati mgumu, lakini haitaharibiwa.
The earth will go through seasons. It will go through difficulties, but it will not be destroyed. That is what he said to Noah.
Hicho ndicho akisema kwa Nuhu, na sasa anachokisema kwa Ibrahimu
What he now said to Abraham was not about whether the earth will be destroyed or not.
sio habari ya kwamba nchi itaharibiwa au la.
God did not change what he said to Noah.
Mungu hakubadilisha alichosema kwa Nuhu, kwa sababu alisema kwa Nuhu akasema wakati wa kupanda na kuvuna hautakoma, wala usiku na mchana, wala wakati wa kaskazi wala wa kusi.
Because he said to Noah, seed time and harvest will not cease. Day and night will not cease. Winter and summer will not cease. So day and night will not cease.
Akasema usiku na mchana vitakoma.
That's what he said to Noah.
Ndivyo alichosema kwa Nuhu.
He said the earth will never be destroyed again.
Akasema dunia wala nchi haitaharibiwa kamwe.
So Isaiah, in Isaiah 54,
Kwa katika kitabu cha Isaya sura 54 mstari ule wa 9 na 10
verse 9 and 10, he says, like the waters of Noah,
akasema kama maji ya Nuhu kwangu,
I will have love, compassion, long suffering.
anasema ya kwamba
You will not be destroyed.
sitaona hasira wala kukemea, hautaharibiwa.
You will not be consumed. So the waters of Noah there refers to God's everlasting kindness that this earth will remain.
Kwa Maji ya Nuhu hapa inazungumzia rehema za Mungu za milele kwamba dunia hii ama nchi itabaki.
So any theology
Kwa hiyo theolojia yoyote
that preaches that God will destroy the earth, it's not from the Bible.
ambayo inahubiri kwamba Mungu ataharibu dunia haitoki katika Biblia, kwa sababu Mungu alisema waziwazi kwamba hii dunia itabaki, hii nchi itadumu.
Because God expressly said it, that this earth will remain. God expressly said it, that this earth will remain.
Mungu alisema waziwazi kwamba hii nchi itadumu.
In fact, the psalmist said the earth is the Lord's and the fullness thereof.
Kimsingi mwimbaji wa Zaburi akasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yes, sasa dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo ni mali yake.
So what will now be in the earth?
Kwa nini kitakuwa katika nchi?
He said in Numbers 14:21, my glory will fill the earth.
Akasema katika Hesabu 14:21 kwamba dunia, anasema utukufu wangu itaijaza dunia yote.
Are you following this at all? He said in Isaiah 11, verse 9 and 10, he said, the knowledge of my glory will fill the earth.
Akasema kwenye Isaya pia 11 ile mstari wa 9 na wa 10 akasema maarifa ya utukufu wangu yataijaza nchi.
In Habakkuk 2:14,
Na katika kitabu cha Habakuki 2:14
he said the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters covers the sea.
akasema kwamba dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yanavyoijaza bahari.
So it's consistent that God has told us what the earth will look like eventually.
Kwa hiyo ni kitu thabiti kinachoendelea kwamba Mungu amekwisha sema jinsi gani dunia itaonekana baadaye.
He has no plan to destroy the earth.
Hakukuwa na mpango wa kuharibu dunia,
He has no plan to change what he's saying.
wala hana mpango wa kubadilisha alichosema.
So we move from Noah.
Kwa tunatoka kwa Nuhu.
You know, in Genesis 9, verse 1 and 2,
Unajua katika ile Mwanzo 9 mstari wa kwanza na wa pili, baada ya kwamba gharika imetokea, Mungu akamwambia Nuhu, akambariki, akasema zao kaongezeka, ongezeka, ijaze dunia.
after the flood that happened, he now told Noah, he blessed him. He said, be fruitful, multiply, replenish the earth. Be fruitful, multiply, replenish the earth.
Zaa, ongezeka, ijaze dunia, kwa sababu dunia hii haitaharibika.
Because this earth will not be destroyed. So when it got to Abraham, he now spoke about the people in the earth.
Kwa alipofika kwa Ibrahimu, anaanza kusema juu ya watu katika dunia.
In you shall all the families of the earth be blessed.
Asema katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
Who's following what I'm saying here?
Nani anaelewa anachokisema?
That is God's plan.
Hiyo ndio mpango wa Mungu.
So pay attention to the use of land.
Kwa weka umakini katika matumizi ya neno nchi.
Land is important to God
Nchi ni muhimu kwa Mungu kwa sababu ni mali yake.
because it belongs to him. Is that very clear now?
Sijui iko wazi?
So Abraham's place
Kwa hiyo eneo la Ibrahimu ni sehemu tu ya kuanzia, sio mwisho, ni mahali pa kuanzia, kwa sababu alimuonyesha Ibrahimu
is the starting point. It is not the end. It is the starting point. Because he showed Abraham places farther than where he was.
maeneo mbali kuliko alipokuwepo.
In fact, in the vision that Abraham had in Numbers 13, he asked him to walk the length and breadth of it.
Kimsingi katika maono ambayo Ibrahimu alikuwa nayo katika Hesabu 13, alimwambia atembee mapana na marefu yake.
That is a vision, no.
Hiyo ni katika maono.
Abraham never walked the whole earth.
Ibrahimu hakuwahi kutembea dunia yote.
In Genesis 15, when Abraham
Katika Mwanzo 15, wakati ambapo Ibrahimu
wanted another person to be an heir,
ambapo alitaka mtu mwingine kuwa mrithi wake, Mungu akamwambia,
God told him, he said, a child from you will be the heir.
akasema mtoto kutoka viunoni mwako ndio atakuwa mrithi.
He said, let me show you again. He said, look at the stars.
Akamwambia tazama nyota, unaweza kuzihesabu?
Can you number them? So shall your seed be.
Akasema ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
He showed Abraham the vast earth and his plan for the whole earth.
Akamwonyesha Ibrahimu upana wa dunia
His plan for the whole earth.
na mpango wa dunia wake wa dunia yote.
Then Abraham believed in the Lord.
Na Mungu na Ibrahimu akamwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kwa haki.
It was counted unto him for righteousness. Now pay attention.
Sasa weka makini hapo.
What did Abraham believe?
Ni nini ambacho Ibrahimu aliamini?
Paul said it was the gospel.
Paulo anasema kwamba ilikuwa ni Injili katika Galatia 3.
In Galatians 3:8. What did Abraham believe?
Ibrahimu aliamini nini?
Abraham believed that the whole earth will be filled with the glory of God.
Ibrahimu aliamini kwamba dunia yote itajazwa na utukufu wa Mungu.
That's what Abraham believed.
Ndicho ambacho Ibrahimu aliamini.
Abraham did not believe that Jesus would die for his sins.
Ibrahimu hakuamini kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya dhambi zake.
That was not in the conversation.
Hiyo haikuwepo kwenye mazungumzo yao.
Abraham did not believe that somebody would die on the cross for him.
Wala Ibrahimu hakuamini kwamba mtu fulani atakufa kwenye msalaba.
That news will be insignificant.
Hiyo habari itakuwa kwake haina umuhimu.
Insignificant.
Haina umuhimu.
For example, now, if you turn to a Chelsea fan
Kwa mfano sasa, kama ukibadilika ukawa mshabiki wa Chelsea na ukamwambia mshabiki wa Chelsea
and say to the Chelsea fan, your next game at the Champions League
kwamba mchezo wako unaofuata katika ligi ya mabingwa Ulaya
is next, you will be playing PSG at the Champions League.
utakuwa unacheza na PSG katika ligi ya mabingwa,
The question is when?
swali litakuwa ni wakati gani?
It can't be next week.
Haiwezi kuwa wiki ijayo, haiwezi kuwa mwaka ujao, wala haiwezi kuwa miaka mingine, kwa sababu Chelsea ni wabovu sana.
It can't be next year. It can't be the year after. It's not likely the next 5-10 years.
So that information is useless
Kwa maana yake hiyo habari kwa Chelsea itakuwa haina maana kwa mshabiki wa Chelsea.
to a Chelsea fan. What you should be telling him
Unachotakiwa kumwambia mshabiki wa Chelsea
is that you'll be playing GKLL
kwamba wewe utakuwa unacheza GKN kutoka Azerbaijan.
from Azerbaijan. That's what you should be telling Chelsea.
Unawaambia mashabiki wa Chelsea,
When you mention names like Barcelona, Real Madrid, they see it as a great plan of God for them in the future.
usitaje majina, unapotaja majina kama Barcelona, Madrid, wanaona kama mpango wa Mungu wa ajabu wa mbali sana.
I hope my illustration is clear enough.
Nafikiri kielezo changu kama kiko wazi zaidi.
So when you are talking to Abraham and say somebody is going to die for his sins,
Kwa hiyo unaposema na Ibrahimu, unaanza kusema mtu mmoja atakuja kufa kwa ajili ya dhambi zako.
it makes no sense to him.
Haileti maana kwake.
God and Abraham did not even discuss sin.
Mungu na Ibrahimu wala hawajawahi kudiscuss dhambi.
There was not even a mention of forgiveness of sins
Wala hajawahi kutaja kwa Ibrahimu msamaha wa dhambi katika mazungumzo yao.
in their conversation. What they were talking about was the earth, the nations of the earth, and how God will bring everybody into the same family.
Walichokuwa wanazungumza ni dunia, mataifa ya dunia, na vile ambavyo Mungu atamleta kila mtu katika mpango mmoja.
That is what Abraham believed.
Ndicho ambacho Ibrahimu aliamini.
Of course, when Jesus died on the cross and he rose from the dead, he fulfilled that promise.
Na ndio na of course ni kweli Yesu alikufa msalabani na alifufuka kutoka katika wafu. Alitimiza hiyo ahadi.
How did he fulfill that promise?
Alitimizaje hiyo ahadi?
Because from his death and resurrection, he brought in all the families of the earth.
Kwa sababu kutoka katika mauti yake na ufufuo wake ameleta jamaa zote za dunia.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatilia anachokisema.
But to Abraham, what did he believe?
Lakini kwa Ibrahimu, yeye aliamini nini?
He believed that God will unite the whole earth.
Aliamini kwamba Mungu ataunganisha dunia yote.
Why would he believe that?
Kwa nini angeamini hiyo?
Why was that important to him?
Kwa nini ilikuwa hiyo ni muhimu kwake?
Because in chapter 11, the whole earth was scattered.
Kwa sababu sura ya 11 dunia yote ilikuwa imetawanyika, mataifa yamegawanyika.
So the gospel to Abraham will be that God will put right what went wrong.
Kwa injili kwa Ibrahimu ni kusema kwamba Mungu ataweka iwe sawa, atatengeneza kile ambacho kiliharibika, ataweka sawa kilichokuwa kimeharibika.
He will put right what went wrong. That is what is called righteousness.
Ndicho ambacho anakiita haki.
Are you following this?
Unafuatilia sasa?
Righteousness is to put right
Kwa maana yake haki ni kuweka sawa kile ambacho kilikwenda vibaya.
what went wrong. So when Abraham believed in the Lord,
Kwa Ibrahimu akamwamini Bwana,
it was put in his account, God's righteousness, that God will bring everybody together.
ikahesabiwa kwake haki ya Mungu, kwamba Mungu ataleta watu wote duniani.
That is his righteousness.
Hiyo ndio haki yake,
And he will bring everybody together in himself.
na ataleta watu wote pamoja katika yeye mwenyewe.
So in bringing everybody together,
Katika kuwaleta hao wote pamoja,
it will bring us into union with him.
atawaleta katika umoja na yeye.
The gift of righteousness.
Hicho ni kipawa cha haki.
He will now bring us in union with one another,
Ataleta umoja wa Mungu pamoja na wengine,
which is the ministry of righteousness.
ambayo ni huduma ya haki.
Are you following what I'm saying here now?
Unafuata anachokisema?
That was what Abraham believed.
Hicho ndicho ambacho Ibrahimu aliamini.
So in Galatians 3:8, Paul said, he said the scriptures foreseeing that God will justify the heathen through faith.
Kwa hiyo kwenye Wagalatia 5:8 Paulo anasema andiko liliona kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani.
Preached before.
Anasema ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani.
Preached before preached before circumcision.
Akamhubiri zamani kabla ya tohara,
Preached before the ritual of circumcision.
kabla ya ile tamaduni ya kutahiri ya tohara.
Preached before the commencement of the Jew.
Akamhubiri kabla ya kuanza kwa Wayahudi, taifa la Wayahudi,
Preached before the circumcision.
kabla ya tohara
The gospel to Abraham.
akamhubiri injili kwa Ibrahimu. Ilikuwa hiyo ni injili gani kwa Ibrahimu?
What is that gospel?
Ilikuwa katika wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
In you shall all the nations of the earth be blessed. That is the gospel that Abraham believed.
Hiyo ndio injili ambayo Ibrahimu aliamini.
Who's following what I'm saying? Let me see your hand.
Nani anaelewa anachokisema hapa?
In you shall all the families of the earth be blessed.
Katika wewe jamaa zote za dunia.
Is that clear to you?
Iko wazi hiyo sasa.
So as we are following, we have seen God's plan for the earth.
Kwa tunapofuatilia tumeona mpango wa Mungu kwa dunia
By talking to Noah, he said this earth will be destroyed again.
kwa kusema na Nuhu kwamba nchi hii haitaharibiwa tena,
It will go through seasons. It will go through different seasons, different trials.
itapita katika majira tofauti tofauti, majaribu mbalimbali.
That's why in Matthew 24, Jesus said there will be wars and rumors of war.
Ndio maana katika Mathayo 24 akasema kutakuwa na vita na tetesi za vita.
But that's not the end.
Sasa lakini huo sio mwisho.
He said men will kill themselves.
Anasema watu watajiua, watauana kuuana, lakini huo sio mwisho.
That's not the end. Nation will war against nation.
Anasema mataifa litaruka juu ya taifa, lakini huo sio mwisho.
That's not the end. He said the end is this.
Anasema mwisho ni huu,
The gospel of this kingdom
habari njema za ufalme zitahubiriwa duniani kote, kwa mataifa yote, katika mataifa yote.
will be preached in all the nations. All the nations. So the end is glorious.
Kwa hiyo maana yake mwisho ni utukufu, wala mwisho sio janga, lakini mwisho ni wa utukufu, sio janga wala uharibifu.
The end is not a disaster. The end is a glorious one. It is not a disaster. There will be seed time and harvest.
Kutakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna,
There will be There will be darkness and light.
Kutakuwa na wakati, kutakuwa na giza na nuru, usiku na mchana.
Day and night. There will be winter and summer.
Kutakuwa na wakati wa hali na baridi.
There will be different seasons.
Kutakuwa na nyakati mbalimbali.
But the earth will remain.
Lakini dunia itabaki.
The earth will remain till the earth is filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea.
Nchi itadumu mpaka dunia yote itakapojazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yanavyojaza bahari.
If you hear that, can you shout hallelujah?
Kama sauti, paza sauti yako.
Is that clear to you?
Iko wazi hiyo kwako?
So any theology that contradicts this is not biblical theology.
Kwa hiyo elimu yoyote ambayo inakanganya hivyo, maana yake hiyo
It's not biblical theology.
sio elimu ya Mungu ya Biblia.
That theology of people running away from the earth
Hiyo elimu ya kwamba watu watachomoka duniani watakimbizwa kabla Mungu hajarusha bomu la mwisho, kwamba watu wata escape, watakimbia, watatoroka.
before God throws the last bomb. So people just escape. They start running, God is about to destroy the earth.
Anasema jamani, Mungu anakaribia kuharibu dunia.
So the bomb is ticking.
Kwa ile bomu lina hesabu ta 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 ta.
As we run out, God said, go, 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 go.
Unapokimbia, inapofika mwisho, pu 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 pu.
Then everything is destroyed.
Alafu kila kitu kimeharibiwa.
And God is happy.
Alafu Mungu anasema na furaha sasa.
That's not the biblical God.
Huyo sio Mungu wa Biblia.
The biblical God said he will stay with the earth through the times and seasons.
Mungu wa Biblia anasema kwamba atabaki na dunia katika majira na nyakati zote.
He will stay with the earth through the times and seasons.
Atabaki na dunia katika wakati wote wa kupanda, wa kuvuna, hata haribu dunia.
He said he will stay with the earth and he will hold forth everything in his hands.
Na anasema atavishikamanisha vitu vyote katika mikono yake.
One thing we are confident of:
Kitu ambacho tuna ujasiri nacho,
things may not go smoothly all of the time, but we know the end.
mambo yanaweza siende kama mazuri sana kila wakati, lakini sio mwisho.
The end is the glory of God.
Sisi tunajua mwisho ni utukufu wa Mungu.
We know the end.
Tunajua mwisho.
This gospel we preach in all the nations.
Hii injili itahubiriwa duniani kote.
We know the end.
Tunajua mwisho mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dunia.
Till the ends of the earth, the name of Jesus will be glorified. If you believe that, shout glory.
Kama unaamini shout glory.
So sit down.
Kwa hiyo unaweza kukaa.
So let's go back to Jordan.
Sasa turudi sasa Yordani.
So is Jordan making sense to you now?
Sasa sijui kama Yordani sasa inaleta maana kwako.
Is Jordan making sense to you?
Yordani inaleta maana sasa kwako.
So John the Baptist goes to Jordan.
Kwa hiyo Yohana anakwenda Yordani,
What is he saying?
anasema nini?
He's saying God has not changed his mind.
Anasema kwamba Mungu hajabadilisha akili yake na mpango wake.
Is that what John is saying? God has not changed his mind.
Kwamba Mungu hajabadilisha wazo lake.
God has not changed his mind. This is still the starting point.
Kwamba bado hapa ni mahali pa kuanzia.
Are you following what I'm saying?
Unafuatia anachokisema?
This is still the starting point.
Hapa bado ni mahali pa kuanzia.
Israel is still the starting point.
Israel bado ni mahali pa kuanzia.
The nation of Israel is still the starting point.
Jerusalem ni mahali pa kuanzia.
Thank you. I wanted to say that you have said it ahead of time.
Thank you.
Jerusalem is the starting point.
Jerusalem ni mahali pa kuanzia.
So God is not changing his mind.
Kwa hiyo Mungu habadilishi mtazamo wake.
He now told them to repent.
Anawaambia tubuni.
You are the one that has to change your mind.
Ni ninyi ndio mnataka kubadilisha ufahamu.
Change your mind away from this chaos.
Anasema ondoa akili yako kwenye hii fujo na vurugu.
Change your mind away from these many beliefs.
Ondoa kutoka katika hii imani mbalimbali.
You have to turn to God, the faithful God who keeps his covenant, whose word will never change.
Unapaswa kurejea kumwona Mungu mwaminifu ambaye anatunza agano lake, ambaye neno lake halibadiliki katika majira na nyakati, wakati wote majira na nyakati, neno lake limebaki,
Through times and seasons, through times and seasons, his word has been tried and tested. His word has been tried and tested.
neno lake limebaki, limebaki.
It has remained the same. Can you shout hallelujah?
Unaweza kusema haleluya.
So sit down.
Unaweza kukaa.
So John goes to Jordan to remind them that God has not changed his plan.
Kwa hiyo Yohana anakwenda Yordani kuwakumbusha kwamba Mungu hajabadilika,
He hasn't changed his plan. He said there's one standing amongst you.
hajabadilisha mpango wake. Anasema kwamba kuna mmoja anasimama katikati yenu,
He says his sandals I cannot loosen.
anasema ambaye vidamu za viatu vyake siwezi kufungua, siwezi kufungua,
I cannot loosen his sandals. I can't touch it.
siwezi kugusa.
He said he's greater than me.
Anasema yeye ni mkuu kuliko mimi, amekuwa kabla yangu,
He is before me. He will baptize you with the Holy Ghost and with fire.
atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
With the Holy Ghost and with fire.
Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Which means the plan of God's promised land,
Ina maana gani? Mpango wa nchi ya ahadi, ile ahadi ya Mungu tunakaribia kuiona, tunaelekea kuiona.
we are about to see it. We are about to see it. So the baptism with the Holy Ghost is about God's promised land.
Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa habari ya nchi ya ahadi.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatilia kile ninachosema.
The baptism with the Holy Ghost is about God's promised land.
Kwa ubatizo wa Roho ni kwa habari ya nchi ya Mungu ya ahadi.
Don't forget what the land is.
Usisahau nchi ni nini.
What is the land again?
Nchi ni nini tena jamani?
What's the land again?
Nchi ni nini?
Starting from where?
Kuanzia wapi?
Jerusalem.
Jerusalem.
Is that very clear?
Iko wazi eh?
Is that very clear?
Iko wazi eh?
Starting from here.
Kuanzia wapi? Hapa.
Now, let me give you a bit background again.
Hebu sasa niwape tena msingi, usuli mkubwa zaidi.
When they got to Canaan, in the book of Joshua, they never possessed the whole land.
Walipokuwa wamefika Kanaani, katika kitabu cha Yoshua, hawakuweza kumiliki nchi yote.
All the giants were gone.
Wale majitu makubwa walikuwa wameenda,
But there still remain lands they never possessed.
lakini bado palibaki na ardhi ama nchi ambayo hawakuweza kuwa wamiliki.
Then the book of Judges, everybody was doing as it is right in his eyes.
Kwenye kitabu cha Waamuzi, kila mtu alikuwa anafanya kile hicho sawa machoni pake.
Disaster upon disaster.
Kulikuwa majanga juu ya majanga.
The book of Judges is one of the most scary, no, let me use the right English, is arguably one of the most scariest, allow my grammar, one of the most scariest books in the Bible.
Kitabu cha Waamuzi ni kimoja vitabu chenye kuogopesha kuliko vitabu vyote.
It's scary. Those are the areas, those are the places that atheists begin to fight Christians.
Haya, hivyo katika kitabu cha Waamuzi ndipo ambapo wale wapinga Mungu, wale wanaosema hakuna Mungu, wanapambana na Ukristo wanaposoma matukio ya mle ndani.
That what is the meaning of this? What is the meaning of this? But they forgot that the book of Judges is where everybody did as it was right in their own eyes.
Lakini wanasahau kwamba kitabu cha Waamuzi, wanasahau kwamba kila mtu alifanya alichoona sawa machoni pake.
It says there was no king in Israel. There was no king in Israel.
Anasema hakukuwa na mfalme katika Israeli.
Everyone did as he saw it right.
Kwa kila mmoja akafanya alichoona sawa machoni pake.
So as you stepped away from Judges,
Kwa unapotoka kwenye kitabu cha Waamuzi
you now go to Ruth. You get to Ruth.
unakwenda kwenye kitabu cha Ruth.
In the book of Ruth, you now see something key.
Unakwenda kwenye kitabu cha Ruth, unaona kila kitu fulani pale wazi.
A Gentile
Mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa
now connects to a Jew
sasa anaunganisha na anajiungamanisha na Myahudi kwa ndoa, kupitia ndoa,
by marriage. The tribe of Judah,
kabila la Yuda,
Jesse, which means in spite of what was going on,
Yese. Maana yake ni kwamba bila kujali kilichokuwa kinaendelea, Mungu hakubadilisha mpango wake.
God did not change his plan. He didn't change his plan.
Hakubadilisha mpango wake.
So in the book of Ruth, we'll find that Jew and Gentile
Kwa kwenye kitabu cha Ruth utaona kwamba Myahudi na mataifa wakiwa kwenye familia moja, kama ambavyo alimwambia Ibrahimu.
in the same family, just like he told Abraham. Are you following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema?
This is now the background for 1 Samuel.
Kwa hiyo huu ndio usuli ama msingi nyuma ya kitabu cha Samueli.
Because if you don't get this connection, it's now the background for 1 Samuel.
Usipopata huu muunganiko vizuri, hii ndio msingi wa nyuma wa kitabu cha Samueli.
By 1 Samuel, things were still going like this, like this.
Kwa kitabu cha Samueli wa kwanza, mambo yalikuwa bado yanakwenda hivi na vile,
But no matter what is going on in the earth,
lakini bila kujalisha nini kinaendelea duniani, Baba bado ana mpango wake, bado anafanya kazi yake, bado anafanya kazi.
God has a grand plan under it. He is still working. He is still working. Did you know when Jesus was born?
Unafahamu wakati ambapo Yesu amezaliwa, haikuwa hizo habari zikuwepo CNN,
It was not on CNN. In fact, when Jesus was being named,
kwa sababu wakati Yesu anapewa jina,
sorry, when he was being born, sorry,
alipokuwa anazaliwa,
there was something else going on.
kulikuwa na mambo yanaendelea mengine, watu walikuwa hata hawana taarifa,
People were not even aware. But the greatest thing in humanity was going on.
lakini kitu kikubwa katika binadamu kilikuwa kinaendelea.
It was not on Twitter.
Haikuwa kwenye Twitter, haikuwa kwenye Facebook ya YouTube, lakini kulikuwa na kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, na kina ambacho itagusa binadamu milele.
It was not on Facebook. But something was going on in the heavenlies that would touch humanity forever. So do not follow world events to know what God is doing.
Kwa usifuatilie matukio ya dunia kuelewa Mungu anachokifanya.
You will be in complete error if you do that.
Utaingia kwenye makosa makubwa ukifanya namna hiyo.
Don't follow the signs in the news.
Usiangalie ishara katika habari za dunia.
Don't follow what is going on in the world.
Usiangalie kinachoendelea duniani.
Pay attention to the word of God.
Weka umakini kwenye neno la Mungu.
Follow the leading of the Spirit of God.
Fuata miongozi ya Roho.
Then you will know what God is doing.
Sasa utajua nini Mungu anafanya.
Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Uganda, Kenya, Namibia, Ethiopia.
Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Uganda, Kenya, Namibia, Ethiopia.
Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord.
Sikia neno la Bwana.
It's not what is going on in politics or elections or economy.
Sio kinachoendelea kwenye siasa, wala kwenye uchaguzi, wala kwenye uchumi.
That is not how you know what God is doing.
Sivyo utakavyojua kila Mungu anafanya.
Look at the word of God and listen to the Spirit of God.
Angalia neno la Bwana. Angalia neno la Bwana, sikiza neno la Mungu.
You will know what God is doing.
Utajua kila Mungu anafanya.
Can you shout hallelujah?
Yaani unaweza kupaza sauti haleluya. Yes.
Pastors, don't be interpreters of the news.
Wachungaji, msiwe wafasiri wa habari za kwenye vyombo vya habari.
Don't be newscasters.
Msije kuwa watu wa habari.
Be preachers of the word of God.
Kuweni wahubiri wa neno la Mungu duniani.
Be preachers of the word of God.
Kuweni wahubiri wa neno la Mungu duniani.
In season and out of season.
Katika wakati unaofaa na usiofaa.
Say what God is saying.
Sema kile Mungu anasema.
Say what God is doing.
Fanya, sema kile Mungu anafanya.
Don't use the news to preach.
Usisubiri habari za dunia kuhubiri.
I said don't use the news to preach.
Usisubiri habari za dunia.
Don't use social media to preach.
Usikae kwenye social media.
Preach the word. I said preach the word.
Hubiri habari njema. Nasema hubiri habari njema.
When the world is doing something else,
Mungu anafanya kitu kingine.
God is carrying out his own plan.
Mungu anaendelea kufanya mpango wake.
He's doing his own plan.
Can you shout hallelujah?
Anaendelea kufanya kazi. Unaweza ukapiga kelele haleluya.
Now, sit down.
Unaweza kukaa.
In the midst of all that chaos,
Katikati ya machafuko hayo yote,
God is setting the ground
Mungu anaweka vizuri msingi wake
for what he told Abraham.
kwa kile alichokuwa amemwambia Ibrahim.
He said, from you will come kings.
Anasema katika wewe watatoka wafalme, wafalme na wana wafalme.
Kings. He said it through Jacob.
Akasema kwa Yakobo.
When he turned to Judah,
Alipokuwa amesema kwa Yuda,
he said, the scepter shall not depart from you,
akasema kwamba fimbo ya ufalme itatoka mikononi mwako,
nor the lawgiver, till Shiloh come.
utakuwa mtu wa sheria mpaka Shilo atapokuja.
Unto him shall the gathering of the people be. He said that to Judah.
Alisema hivyo kwa Yuda.
I thought he would say it to Joseph.
Akasema kwa Yusufu,
Because Joseph was a good guy.
kwa sababu Yusufu alikuwa kijana mzuri.
God does not work like that.
Mungu hafanyi kazi namna hiyo.
He may not choose who you have chosen.
Anaweza akamchagua ambaye wewe hujamchagua.
God will choose who he has chosen.
Mungu atamchagua aliyemchagua.
Are you following what I'm saying here?
Unafuata anachosema?
So here we find Ruth.
Kwa hapa tunamwona Ruth.
Ruth.
Huyu Ruth
And then he had Boaz.
akawa na Boaz.
Boaz and Ruth.
Boaz na Ruth.
Boaz is of that tribe of Judah.
Huyu Boaz ni wa ule uzao wa nani? Wa kabila la Yuda.
Ruth is the Moabite.
Lakini huyu Ruth ni Moabu.
And they are connected.
Na wameunganishwa.
Setting the stage. Setting the stage. Setting the stage.
Au wakiweka vizuri msingi.
Then we get to 1 Samuel.
Na tunakwenda sasa kwenye Samueli wa kwanza.
Then there's Anna,
Kunakuwa na Hana ambaye ni tasa.
who is barren. A typical biblical story.
Yaani ni story kabisa Biblia.
A woman who can't have child
Mwanamke ambaye hawezi kuwa na mtoto.
is usually the entry point.
Mara nyingi ndio mahali pa kuingilia.
Impossibility is always God's entry point.
Katika maeneo ambayo hayawezekani ndio mahali Mungu anapoingiliaga.
I said disappointment is always God's entry point.
Hizi mambo zinapokufanya unakuwa disappointed ndio maeneo Mungu anapitia.
It will never happen is always God's entry point.
Kile ambapo anasema haitakaa itokee ndio maeneo Mungu anapita.
The impossibilities are always his entry point.
Yale mambo yasiyowezekana ndio maeneo Mungu anapita.
So the first story is the impossible.
Kwa story ya kwanza ni kwamba haiwezekani.
From the Moabite with the Jew
Kutoka katika habari ya Moabu na Myahudi ilikuoni kama unaona hiyo kutokuwezekana.
that looked impossible. Now we have a barren woman
Alafu tena kwenye mwanamke tasa.
is given a son.
Alafu anapewa mtoto.
Is given a son by the name of Samuel.
Anapewa mtoto kwa jina Samuel.
His job is to anoint David.
Kazi yake ni kumpaka mafuta Daudi.
That was why he was born.
Ndio sababu alizaliwa Samuel.
That's his only job.
Ndio kazi yake tu.
That's his major job.
Ndio kazi ya Samuel.
But he comes through an impossible situation.
Ametoka katika mazingira ambayo hayawezekani.
The mother has him, puts him in the temple. The mother now gives birth to him. The mother gives birth to him.
Mama aliyemzaa
And he puts him in the temple.
na anamweka katika hekalu.
He grows up there.
Anakuwa pale.
Did you notice that in the book of Luke, the way Samuel grew is how Jesus grew?
Je, unajua ukiangalia katika kitabu cha Luka vile ambavyo Samuel alikuwa ndivyo Yesu alikuwa.
The way Samuel found favor is how Jesus found favor.
Vile ambavyo Samuel alipata kibali ndivyo Yesu alipata kibali.
So Jesus was also like Samuel.
Kwa hiyo inaona Yesu alikuwa pia kama Samuel.
How Samuel was born by a woman who had no child, or who couldn't have a child, is how Jesus was also born by a virgin.
Vile ambavyo Samuel alizaliwa na mwanamke ambaye hakuwa na mtoto, ambaye asingeweza kuwa na mtoto. Na ndivyo ambavyo Yesu pia alivyozaliwa.
Can you see how the Bible pattern is like?
Unaweza kuona Biblia inavyoleta?
Who's following what I'm saying? Let me see your hand.
Nani anaelewa anachokisema?
So the stage is being set.
Kwa maana yake mazingira yanaandaliwa.
Then we now have another failed priest by the name of Eli.
Na pia sasa tunapata kuona huyu Eli kuhani aliyefeli Eli.
His sons were sleeping with women in church,
Huyu nani watoto wake walikuwa wanalala na wanawake kanisani.
taking all the things in the temple, behaving badly.
Waki behave, wakifanya tabia mbaya.
He also did, no, he did not do anything wrong.
Yeye hakufanya kitu kibaya.
He did not commit adultery.
Wala hakufanya uzinzi, wala hakufanya chochote kibaya.
He did not commit anything wrong. But he's a bad pastor.
Lakini ni mchungaji mbaya.
You may be a very good gentleman.
Unaweza kawa mtu kijana mmoja safi, hauishi katika dhambi, au semi uongo,
You don't live in sin. You don't lie. But you are not raising the people of God well.
lakini haulei watu wa Mungu vizuri.
You are not firm. You are not firm.
Hauko imara.
You are not raising men like you. Because the priest is supposed to raise priests from his lineage.
Hawazalishi watu kama wewe. Kuhani anapaswa kuinua makuhani kwenye uzao wake.
So he was the only one that was living in holiness.
Kwa hiyo yeye pekee yake Eli aliishi katika utakatifu, lakini watoto wake hapana.
His children were not. So his lineage was taken away
Kwa maana yake uzao ukaondolewa kwake,
from the lineage that should produce priests.
kwenye uzao ambao ungekuwa unazalisha makuhani.
May your actions or inactions
Vitendo vyako ama vya kufanya au usivyovifanya
not affect the people after you.
visiathiri watu mbele yako.
May your actions or inactions not affect the people after you.
Vitendo vyako ama vile kuvifanya visiathiri watu mbele yako.
That was what happened to Eli.
Ndicho kilichotokea kwa Eli.
It was what happened to Eli.
Ndiyo ilitokea kwa Eli.
He refused to raise up priests.
Alikataa kuinua uzao wa kikuhani.
It's not about children.
Sio habari ya watoto.
The children were meant to be priests.
Wale watoto walikuwa wamekusudiwa kuwa makuhani.
Unfortunately also, Samuel had the same experience.
Bahati mbaya pia naye Samueli akawa na changamoto hiyo.
If we are not careful, the things we saw when we were growing up
Kama hauko makini, mambo ambayo tuliona wakati tunakuwa, ambayo tulikuwa tunabeza, kama hatujisahishi wenyewe tutayazalisha hayo hayo.
that we criticized, if we don't correct ourselves, we will reproduce the same thing. Samuel's children too could not replace him.
Watoto wa Samueli pia hawakuweza kuwa mbadala wake,
They ended up like the children of Eli.
wakaishia kuwa kama watoto wa Eli.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, you will raise men and women that will take the baton of the gospel effectively.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu utainua watu wa kiume na wa kike ambao watachukua mzigo wa Injili kwa usahihi.
You will not be a weakling as a leader.
Hautakuwa kiongozi dhaifu.
You will not compromise as a leader.
Hautakuwa kiongozi dhaifu ambaye unaachilia msimamo, wala hautakuwa mtu mwenye kuachilia msimamo.
I said you will not compromise as a leader. You will not lead people astray.
Hautawaongoza watu kupotevu, utawaongoza kufanya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu.
You will lead them to do the will of God. In the name of Jesus. Stand to your feet and sit down.
Simama na uketi katika kiti.
So, at a point,
Hivyo wakati fulani
Samuel was doing his job.
Samueli alikuwa akifanya kazi yake.
After Eli died,
Baada ya kuwa Eli amekufa,
then one day,
siku moja
they came to Samuel. The people came to Samuel because his children were behaving badly.
watu wakaja kwa Samueli kwa sababu watoto wake kuwa wanafanya wanaenenda vibaya.
They said, you are already old.
Wakasema umekuwa mtu mzima mzee, ukituacha na hawa vijana wadogo, vijana wako hawa,
If you go and leave us with these boys, his disco party will be doing in church.
kutakuwa na disco kanisani.
If you go and leave us with these boys, prayer meeting is going to stop.
Ukifa ukatuacha na hawa vijana,
Prayer meeting is going to stop.
maombi, mikutano maombi itakata kabisa.
If you leave us with these boys, while I go there.
Ukituacha na hawa vijana, kutakuwa fujo tu na matatizo.
So they said, give us a king like all the other nations.
Kwa akasema tupatie mfalme kama mataifa mengine.
Samuel was like, why do you want a king?
Samuel alisema kwa nini nataka mfalme?
And God said, they've not rejected you.
Na Mungu akasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
They have rejected me. So what did God do?
Kwa Mungu akafanya akasema wachagulie mfalme.
He said, choose a king for them. And God allowed them to choose a king
Na Mungu akawaruhusu wachague mfalme
from the tribe of Benjamin.
kutoka kwenye kabila la Benjamini.
That's not his plan.
Hiyo sio mpango wake.
It was the tribe of Judah.
Ilikuwa ni mpango wake ni kabila la Yuda.
But he allowed them to choose Benjamin,
Akaambia wakachagua kutoka kwenye kabila la Benjamini.
which means there are things that God will accommodate. There are things that God will allow.
Maana ni vitu ambavyo Mungu anaruhusu, sio mpango wake, ameruhusu.
It's not his will. And he will be part of it.
Na atakuwa sehemu ya atakuwa hapo kabisa.
He will be part of it. They now chose one guy called Saul.
Wakamchagua jamaa mmoja anaitwa Sauli.
He worked for a multinational. He worked for an international agency.
Anafanya kwenye kampuni ya kimataifa.
A graduate.
Ni amemaliza chuo,
Rich boy.
kijana tajiri, CEO.
CEO. Managing director.
Yeye anatawala ni nani?
He has traveled far and wide.
Ameshasafiri huku na kule duniani.
Tall guy, tall guy, tall, and handsome fellow.
Ni mrefu jamaa, yuko amepanda hewani. Yuko vizuri, ni handsome.
When you look at him, you say, oh, fine boy.
Ukimcheki macho yako kidogo unasema oh, kijana bora kabisa huyu.
That was the person that was chosen.
Sasa huyo ndio mtu alichaguliwa.
So he was looking for one of his animals.
Kwa akawa anatafuta mmoja wanyama wake walikuwa wamepotea.
He and someone else. So as they were looking for it, God had informed Samuel that he will come to him.
Walipokuwa wanatafuta, Mungu akawa amemjulisha Samueli kwamba atakuja kwake.
Look at the irony here.
Angalia kitu cha kuchekesha hapa.
It's very interesting.
Ni kitu cha ajabu cha kushangaza.
They now told him there's a prophet.
Wakamwambia kwamba kuna nabii.
He did not know there was any prophet in the land.
Yaani Sauli alikuwa hajui hata kama kuna nabii katika nchi.
With everything that has been happening in Israel,
Pamoja na mambo yote yanayotokea katika Israeli.
he was not aware.
Yaani jamaa alikuwa hana habari kabisa.
He didn't know anything God was doing.
Hakujua chochote ambacho Mungu anafanya.
I mean, that's the kind of king they chose.
Na huyo ndio aina mfalme alichagua.
Eventually, when he got to Samuel, he said,
Alipokuja sasa kwa Samueli akasema,
hello, hi, nice to see you.
huyo anatembea namna fulani.
You're looking good.
Anasema ni vizuri kuona.
I'm looking for a man of God like that.
Ninatafuta mtu anaitwa, yuko na Samueli hapa anamtafuta Samuel.
It was with Samuel. And he was saying, I'm looking for a man of God.
Natafuta mtu wa Mungu.
He never used to attend church.
Hajawahi kuwa anahudhuria kanisani.
Doesn't even know where church meets.
Hajui hata kanisa nini wala Samuel anasema mimi ndiye mtu wa Mungu.
So he said, I'm the man of God. Oh, he said, that's cool.
Oh, basi ni sawa.
Then Samuel now gave him the information
Kwa sasa Samueli akampa taarifa kuhusu wanyama wake.
about the animals. No, that animal was commercial.
Yule ilikuwa ni sehemu ya biashara yake.
Part of his business. He now said, but there's something else.
Anasema kuna jambo lingine lakini Mungu anataka uwe mfalme.
God wants you to be king. He said, really?
Anasema aha, Mimi tena kweli?
Oh, really? Okay, no problem.
Kweli kabisa. Sasa okay, hamna shida.
Because he did not know the importance of it.
Kwa sababu hakuwahi kujua umuhimu wa ufalme.
Samuel said, you know what?
Samuel akasema unajua nini?
You will now go to church.
Utaenda sasa kanisani.
You will go to a hill.
Utaenda mlimani.
You see people prophesying.
Utaona watu wanatabiri.
Do you know prophesying?
Unajua kutabiri nini?
Say, I kind of feel so. I kind of get it. I kind of get it.
Sipati.
He said, when you get to that hill, you will see prophets coming down.
Ukishaenda utaona watakuwa wanaimba na kutabiri.
They'll be singing and prophesying. Just join them.
Wewe ujiungamanisha.
The Spirit of God will come on you.
Roho wa Bwana atakuja juu yako.
You will be turned to another man.
Utageuzwa kwa mtu mwingine.
Who was he before?
Ngoja nikuulize, alikuwa ni nani ambaye anatakiwa kubadilika kwa mtu mwingine?
That had to be turned to another man. I see people quote that for believers today.
Naona watu wananukuu hiyo kwa habari ya waamini, utabadilika kwa mtu mwingine.
You'll be turned to another man. Don't be turned to another man. No.
Usiwe mtu mwingine jamani.
He said you'll be turned to another man.
Anasema utabadilika kuwa mtu mwingine na utatabiri.
And you will prophesy. That was when he started prophesying.
Na ndio maana alipoanza kutabiri, wale vijana kutoka klabu zake, wale walikuwa na attend kule kwenye club, Sauli, Sauli, Sauli,
Boys from the club. Boys from the nightclub. They say, Saul is now part of the prophets.
na wewe umekuwa nabii.
Because now he's a guy man.
Kwa sababu alikuwa jamaa mmoja hivi sharobalo, jamaa mmoja hivi, mtu fulani fresh nini, lakini hakuwa mtu wa kiroho na mambo ya roho hana.
He's a G man. Lovely guy. But nothing spiritual about him. Do you know people are choosing those kind of leaders in churches today?
Sasa ndio watu ambao wanachaguliwa siku hizi kwenye makanisa,
Because they have wealth, they have exposure, they have international exposure.
kwa sababu wametembea sana nje huku na kule.
When he went back to his uncle
Aliporudi sasa kwa mjomba wake kusema kilichotokea,
to report back what happened, he only mentioned the animal he found.
alichotaja ni habari ya kwamba nimepata mifugo yangu, kwa sababu ile ndio ilikuwa na faida kwenye biashara yake.
Because that's the one that has commercial value. He never said he was anointed.
Hakusema kwamba nimetiwa mafuta, wala kwake ilikuwa haileti maana, wala hakusema nimetiwa mafuta, kwake ilikuwa haina maana.
That didn't make any sense to him. He never said he was anointed. It didn't make any sense to him. King?
Sasa mfalme, okay, nitaona inavyoenda,
Okay. I see how it goes. And he began to reign.
na akaanza kuongoza.
So that was why it was difficult for him to listen to Samuel.
Ndio sababu ilikuwa ngumu kwake kumsikiza Samueli.
What was it, man?
What? Nini kwani?
Say what? Say what?
Unajua?
Well, I didn't just feel like doing it. I just, you know, I'll make it up to you.
Sikuona kama, sikujisikia kama naweza kufanya hivi.
I'll make it up to you next time.
Lakini hamna shida, nitaweka sawa.
You know, just don't feel like doing it.
Nilikuwa sijisikii kufanya.
It was someone, I told you to do something.
Samuel, nilikwambia utafanya kitu fulani.
He said, cool down, cool down, boss, cool down, boss.
Sasa, wewe tulia, tulia, tulia vijana, tulia, tulia.
He's a total carnal person.
Yaani ni mtu wa mwilini kabisa.
God is showing us what happens when we reject his plan and we put brass instead of gold.
Mungu anatuonyesha kinachotokea tunapokataa mpango wake. Na tunaweka shaba badala ya dhahabu.
That is what Saul represents.
Ndicho ambacho Sauli anawakilisha.
May Saul never take your pulpit. I said, may Saul never take your pulpit.
Sauli asichukue, wala Sauli asichukue mimbari yako kanisani, wala Sauli asichukue uongozi wako, wala Sauli asichukue huduma yako katika jina la Yesu.
I said, may Saul never take your leadership. May Saul never take your pulpit. In the name of Jesus. Sit down.
Kaa.
Thank you.
Asante.
So, the last one that broke the camel's back in 1 Samuel 15, they asked him to clear the Amalekites.
Hivyo Samueli wa kwanza 15
They asked him to clear all the Amalekites.
wakamwambia kwamba auwe wale wa Amaleki.
He left some. He left some.
Akamwacha Samueli.
Samuel now came to him.
Samueli akaja kwake.
He said, Saul, what's going on? He said, I did everything you said, Pastor.
Sasa Sauli, sasa nimefanya kila kitu ulichoniambia nifanye.
Pastor, everything you said.
Kila ulichoniambia nifanye nifanye.
Thank you for the privilege.
Asante sana kwa fursa hii ya kutumika.
I did everything you said I should do.
Nimefanya kila kitu ulichosema nifanye.
He said, but I'm hearing the sound of animals.
Samueli sasa ninasikia sauti ya wanyama.
He said, oh, those ones.
Sasa oh, hiyo.
You know, we have to worship God.
Unajua lazima tumwabudu Bwana.
Yes, I left some to worship God.
Kwa hiyo niliachia vitu nilibakiza, najua unapenda ibada.
You know you like worship. So I left some.
Kwa hiyo Samueli akamuuliza akasema,
Samuel answered him. He said, to hearken is better than the blood of bulls and goats.
Akasema kwamba kutii ni bora kuliko sadaka.
To obey is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko.
He said the sin of rebellion is worse like that of an idolatry.
Akasema dhambi ya uasi inakuwa ni sawa na ibada ya sanamu na uchawi.
He said, today the kingdom is taken away from you.
Kwa sababu hiyo ufalme umeondolewa.
That was not the first time. That was not the first time he told him. Oh.
Hiyo ndio haikuwa mara ya kwanza kumwambia hivyo.
He said,
Sasa ufalme unaondolewa kwako.
it's taken away. Okay, no, no biggie.
Sasa okay, sio issue.
No biggie. But just make sure that as we are going,
Lakini angalia tunavyoenda.
let's act like nothing happened.
Hebu tufanye kama vile hamna kilichotokea.
You mustn't tell anybody.
Usimwambie mtu yeyote.
So let's just be moving like men of God.
Hebu tutembee kama iko mambo iko sawa.
Like we normally do, right?
Kama tunafanya wakati wote.
Let's just look like men of God.
Kwa hiyo jamaa anatembea
And Samuel was smart.
na Samuel alikuwa na akili.
You know, you have to be very smart.
Unatakiwa uwe smart.
Imagine if Samuel says, no, I won't walk with you.
Fikiria kwamba Samuel angesema sitaki kutembea na wewe.
God has taken the kingdom from you.
Mungu ametoa ufalme kwako, ameondoa.
That's where he would die.
Angekufa wakati huo huo.
He was so smart.
Kwa hiyo alikuwa na akili.
It's like when Nathan went to meet David, wanted to tell him about the sin of Bathsheba.
Ni wakati ambapo alikuwa anakwenda kule nyumba, anakwenda kumwambia dhambi ya Bathsheba. Wakati yeye anaenda kusema, hakwenda kumwambia mfalme, umefanya nini mfalme?
He didn't say, "What have you done, king? I'm so disappointed in you."
Nimekatishwa tamaa sana na wewe.
You know, it may not be David that will touch him.
Inawezekana Daudi asimguse, lakini unaweza kuwa na mabodyguard, walinzi wake.
It will be the bodyguards. They say, "Who is this one?"
Sasa hebu tukate kichwa, anasema vipi na mfalme namna hii?
They just cut his head off. He started with a parable.
Lakini akaanza na kutoa mfano, kielelezo.
When he finished that parable, and with the lips of David, David pronounced judgment himself.
Alipomaliza kwenye midomo ya Daudi mwenyewe akasema hukumu yake mwenyewe, akasema Bwana wangu, wewe ndio mtu huyo aliyefanya.
He said, "My Lord, you are mad." You know, he did not call him anything.
Kwa hiyo hajamsema, hajamtaja chochote.
He just said, "From what you have said, you are the man."
Kwa maana yake ulichosema wewe ndiye muhusika.
And when they send you message,
Wanapokutumia message, tumia kichwa ndugu yangu, ili usije kaangukia
use common sense so that you don't land in the land of the senseless.
kwenye dharau.
When they send you message, use your sense so you do not land in the land of the senseless,
Akikutumia message, utumie akili yako, usije kaangukia ukaangukia kwenye nchi ya
the land of the stupid. So you not end up like the senseless.
usije kaangukia kama watu wasio na akili.
When they send you message, use your sense so you do not land in the land of the senseless.
Wakikutumia message, tumia akili yako ili usije kaangukia kwenye nchi, katika nchi ya kutokuwa na akili.
Even our Lord Jesus Christ, he knew how to dodge.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo alijua jinsi ya walipotaka kumuua akakimbia, akatoroka.
When they wanted to kill him, the Bible says he ran away. Even Paul, when they came to kill him, the brethren did not stay there.
Hata Paulo walipotaka kumuua Paulo akubaki pale kwamba katika jina la Yesu hamtaniua.
He said, "In Jesus' name, you will not come in. You will not come in." They found a basket, put him inside.
Wakatafuta kikapu wakamweka ndani yake.
But then, don't forget this one.
Usisahau hii,
Watch your weight. Watch your weight.
angalia uzito wako, kwa sababu unaweza kukosa kikapu cha kukuweka.
So we can find the basket that can take you. Because if you are too big, we'll be looking for the basket.
Kama wewe ni mkubwa sana, unaweza katafuta kikapu na
And they will come after you. So watch your weight.
angalia uzito,
So that your weight will not disturb the power of God.
ili kwamba uzito wako usizuie nguvu za Bwana.
Can you shout hallelujah? Let's get back to Samuel and Saul.
Hebu turudi sasa kwa story ya Samuel na Sauli.
So Samuel was crying.
Kwa Sauli, Samuel akasema kwa nini unalia?
God said, "Why are you crying?" "I have chosen a king."
Akasema mimi nimemchagua mfalme.
That's where he was going to. That's where he was going to.
Ndio maana alikuwa anaelekea.
And then he sent him to the house of Jesse.
Akasema nenda kwenye nyumba ya Yese.
He didn't tell him the name of the person.
Hakumwambia jina la mtu kwenye nyumba ya Yese.
He just said, "There's a king there."
Akasema kuna mfalme kwenye nyumba ya Yese.
He saw Eliab, a Chelsea fan.
Akamwona Eliabu, jamaa mmoja mshabiki wa Chelsea, amekaa hivi kama unajua kama mashabiki wa Chelsea kila wakati.
He was standing like Chelsea fan, always making boasts. Sorry, sir.
Samahani ndugu yangu.
So you want to deceive me by wearing this. It doesn't change anything.
Kwa hiyo unataka kudanganya kwa kuvaa namna hii.
Go and wear your blue. Go and wear your blue. Go and wear your blue. So he saw him standing. He said, "This is the anointed of the Lord."
Kwa hiyo amesimama. Akasema huyu ndiye mpakwa mafuta wa Bwana.
God said, "I've rejected this one."
Bwana akasema nimekataa huyu.
Man looks at the outward appearance.
Akasema mtu anaangalia nje, Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart. Now don't forget, man looks at the outward appearance.
Usisahau kwamba mtu anaangalia muonekano wa nje.
If you are going for interview, it's man is interview.
Lakini ukiwa unaenda kwenye interview, ni mtu ndiye anaye kuinterview.
Take care of the outward appearance.
Angalia muonekano wako wa nje.
If you want a good brother in the church, he won't see your heart.
Ukiwa unahitaji kijana mzuri, kaka mzuri kanisani,
Oh.
tutaona moyo wako.
His outward appearance he will force you.
Ni muonekano wa nje ndio tunaanza kuuona.
If you want a good sister, she won't see your heart.
Ukitaka kumuona dada mzuri, ataangalia moyo wake.
Nobody marries the heart. Am I not speaking the word of God?
Jamani, siongee neno la Mungu hapa.
Man looks at the outward.
Mtu anaangalia nje.
It is man you are dealing with.
Ni mtu unayeshughulika naye hapo.
Me too.
Hata mimi pia naangalia nje.
I look at the outward. Somebody shout hallelujah.
Kila mtu mmoja aseme haleluya.
So he now said it wasn't this guy.
Sasa asema kwamba huyu sie.
He went around and he brought all his 7 sons.
Akaanza kuleta watoto wote saba.
Can you imagine?
Hebu fikiria.
He forgot there was a David. He said, is there no more a son here?
Wakasahau kabisa kuna mtu anaitwa Daudi. Akauliza, hakuna mwana mwingine yote hapa?
He said, oh.
Sasa
It is believed it's a concubine that had the child for him.
Inasemekana kwamba ni Suria, ni mwanamke wa ziada, sio mke aliyekuwa mama wa Daudi.
He said he keepeth the sheep.
Anasema
Now, in the word of knowledge and word of wisdom,
sasa katika neno la maarifa, neno la hekima, sasa wakati mwingine
sometimes it will look like you have missed it.
unaweza kuonekana kama umekosea kupata.
Obviously, it looked like Samuel missed it.
Ni kama vile Samueli alikuwa amekosa kupata vizuri unabii wake.
But the moment you ask a question,
Lakini unapoanza kuuliza maswali katika neno la maarifa, neno la hekima, jifunze kuuliza maswali.
in the word of knowledge and word of wisdom, learn to ask questions. Jesus said, "Go and call your husband."
Jesus said, go and call your husband.
Yesu akasema nenda kamwite mume wako.
The woman answered back in John 4.
Mwanamke akajibu katika Yohana 4 akasema sina mume yoyote.
She said, I have no husband. It was that answer she gave.
Ile jibu alilolitoa ndio akasema kwamba umesema sawa sawa, huna mume, umekuwa na wanaume watano na hata uliye naye sio naye sio mume wako.
Jesus now said, you have rightly said it, that you have no husband. You have had 5 husbands. The man you are with is not your husband. The woman knew the man she was with was not her husband.
Mwanamke alikuwa anajua mtu alikuwa naye sio mume wake, hakutoa taarifa yote, lakini kutokana na kile alichosema
She didn't give all the information. But from what he said, she said, Jesus knew what was going on.
Yesu alijua ni kinachoendelea.
Listen very well.
Sikiliza kwa makini.
Sometimes in interrogation, the person will just say something.
Wakati mwingine unapokuwa unahojiana na mtu, mtu anaweza kusema kitu na wewe unajua jibu.
Then you know the answer. As soon as they said,
Mara aliposema tu,
he keepeth sheep. He keepeth the sheep.
Aliposema tu kwamba anachunga kondoo, akasema nenda kamlete.
He said, go and bring him. That's the person.
Huyo ndiye mwenyewe.
Some words will just flash light.
Kwa kuna wakati ambapo mwanga ukaja ukapoza, akasema hatutakaa mpaka umemleta huyo.
That's the person. He said, we will not sit down until you bring him. As soon as David came, he anointed him.
Wakati Daudi amekuja akampaka mafuta.
Look at the difference.
Angalia tofauti.
In 1 Samuel 16, 12 and 13.
Katika Samueli wa kwanza 16
As soon as he poured the oil, the Holy Ghost came on him.
walipomwaga mafuta tu juu yake, Roho Mtakatifu alikuja juu yake.
In Saul's case, Saul forced her to go to church.
Lakini katika kesi ya Sauli walibidi wamlazimisha kwanza kwenda kanisani.
He's not used to church.
Alikuwa lakini pamoja na Daudi, yeye amezoea nguvu ya Mungu, amekuwa anatembea na Mungu.
But when he came to David, he had been used to the power of God. He had been walking with God. So the Holy Ghost came on him.
Kwa Roho wa Mungu akaja juu yake.
If you understand that, can you shout hallelujah?
Unaweza kupaza sauti haleluya.
Are you following this now?
Unafuatilia hili sasa.
What's the background?
Usuli ni nini? Msingi wake nyuma yake ni nini?
They were in the land, but they had not possessed the whole land.
Walikuwa katika nchi, lakini walikuwa hawajamiliki nchi yote.
Saul did not possess the whole land.
Sauli hakuweza kumiliki nchi yote
It was until they got to David.
mpaka walipofika kwa Daudi.
2 Samuel 5:1.
Samueli wa pili 5:1.
Two things happened.
Mambo mawili yalitokea.
Number one, the whole land did not have any foreign occupants.
Jambo la kwanza, nchi yote haikuwa tena na mgeni anaikalia.
Number two, unlike what happened in Judges and Joshua,
Na jambo la pili, kilichokuwa kimetokea katika Waamuzi kwa Yoshua, wakati mataifa yalikuwa yamegawanyika,
where the tribes were split under David,
lakini chini ya Daudi katika Samueli wa pili 5
in 2 Samuel 5, they all came together for the first time since the Exodus and said, you will reign over us.
mataifa yote yalikuja pamoja kwa mara ya kwanza tangu kutoka kwao Misri. Akasema wewe utatutawala juu yetu.
That is why the throne of Jesus is called the throne of David.
Ndio maana enzi ya Kristo inaitwa kiti cha enzi cha Daudi.
Complete dominion.
Maana yake mamlaka kamili.
Everywhere is taken.
Kila sehemu, kila eneo katika Israeli ilikuwa limechukuliwa kwa chini ya utawala wa Daudi.
So, under David, the whole land at once was under his authority.
Nchi yote katika Israeli kwa mara moja ilikuwa chini ya utawala wake.
Are you following what I'm saying?
Sio unafuatilia ninachokisema?
Under David, the whole land was under his authority.
Chini ya Daudi nchi yote ilikuwa chini ya mamlaka yake.
Then God now said in Psalm 2 verse 7
Sasa Mungu akasema katika Samueli, katika Samueli ya pili mstari wa 7 na 8, asema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako,
and verse 8, now ask of me, and I will give you the nations for your inheritance, the uttermost parts of the earth for your possession.
hata misho ya nchi kuwa umiliki wako, kuwa miliki yako.
Are you following what we are saying here?
Unafuatia anachokisema hapa?
So what he began in David,
Kwa alichokianza katika Daudi,
he wants to do where?
anataka kufanya wapi?
He wants to do where?
Anataka kufanya wapi?
All over the world.
Duniani kote.
So the promised land is an ongoing work of God's Spirit.
Kwa nchi ya ahadi ni kazi endelevu ya Mungu.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema?
The promised land will start from Jerusalem, but it will extend to the uttermost parts of the earth.
Nchi ya ahadi inaanzia Yerusalemu, lakini itaendelea mpaka misho ya nchi.
He said, ask of me, I will give you the nations for inheritance, the uttermost part of the earth for your possession.
Asema niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako, mpaka misho ya nchi kuwa miliki yako.
Are you following this?
Unafuatilia?
It could have happened with Solomon.
Ingeweza kutokea na Sulemani, lakini Sulemani alikuwa na wanawake, alikuwa anajenga mahekalu kwa wanawake, kwa ajili ya wanawake,
But Solomon and women. He was building temples for women's gods. Again, the kingdom splits.
na ufalme ukagawanyika,
And it split on like that, and on like that, and on like that, and on like that, up till when Jesus came, it was split.
na ikagawanyika kama hivyo, na ikagawanyika hivyo, ikaendelea kugawanyika, ikaendelea kugawanyika namna hiyo mpaka wakati Yesu anakuja ufalme umegawanyika.
That was why he chose 12 disciples.
Ndio maana akachagua wanafunzi 12.
That means I'm bringing the nation one.
Maana yake analeta taifa lote pamoja.
Then he chose 70
Alafu akachagua watu 70 wengine kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu katika Agano la Kale
to go and preach. Because in the Old Testament, 70 is the number of the other nations.
70 ilikuwa namba ya mataifa mengine.
In Genesis 10, 70 nations before Genesis 11.
Katika kitabu cha Mwanzo 10 mataifa 70 kabla ya Mwanzo 11.
In Numbers 11, Moses chose 70 elders.
Katika kitabu cha Hesabu namba 11, Hesabu 11, Musa alikuwa na wazee 70.
Because 70 represented the other nations.
Kwa sababu namba 70 inawasilisha mataifa.
So Jesus chooses 12.
Kwa Yesu akachagua 12 kwa ajili ya Israeli.
Israel. 70.
Wale 70 dunia, mataifa mengine yote.
All the other nations. Are you following me?
Unapata ninachokisema?
When he called the 12, he said they should not go to anywhere else but Israel.
Alipoita wale 12, akasema wasiingie isipokuwa kwenye nyumba ya Israeli.
He said, don't go by the way of the Samaritans.
Msiende kokote isipokuwa kwenye nyumba ya Israeli. Akasema msiende njia ya Wasamaria.
Only go to the lordship of the house of Israel.
Nendeni kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Because we have to begin at Jerusalem.
Kwa sababu tunapaswa kuanzia Yerusalemu.
Then he chose the 70. He said they should go everywhere.
Lakini akawachagua wale 70. Akaambia nendeni kote.
Then when he rose from the dead, he said, go into all the world and preach the gospel to every creature.
Na alipofufuka kutoka wafu, akawaambia nendeni ulimwenguni kote na hubirini injili kwa kila kiumbe.
Is somebody following me this afternoon?
Kuna mtu anafuatilia mchana huu?
So all those facts are together in the Bible.
Kwa hizo kweli ziko pamoja katika Biblia.
Don't forget the baptism of the Holy Ghost.
Usisahau ubatizo wa Roho.
Beginning at John's baptism.
Sasa kuanza na ubatizo wa Yohana.
That's the beginning.
Hapo ndio mwanzo.
John's baptism.
Ubatizo wa Yohana.
That's the beginning.
Hapo ndio mwanzo.
John's baptism.
Ubatizo wa Yohana.
That's the beginning.
Huo ndio mwanzo.
Jesus began his ministry in Galilee.
Yesu akaanza huduma yake Galilaya.
What is Galilee?
Galilaya ni nini?
Read Isaiah 9.
Katika kitabu cha Isaya unaona
You see, Galilee refers to where other nations gather
Galilaya inaongelea maeneo ambalo mataifa mengine walikuwa wanakaa.
in Israel.
Katika Israeli mataifa mengine walikuwa wanakaa.
So he began his ministry in Galilee.
Kwa alianzia huduma yake wapi? Galilaya.
So you will know his ministries for the whole world.
Ili ufahamu kwamba huduma yake ni kwa mataifa yote.
Where did he give them the Great Commission?
Walipokuwa na hapa agizo kuu, akaenda kulitolea pale pale Galilaya.
The same Galilee. He said, go into all the world.
Anawaambia nendeni kwa mataifa yote.
Make disciples of all the nations.
Fanyeni mataifa yote kuwa wanafunzi.
Who is following what I'm saying here?
Nani anafuata anachokisema?
Don't forget the promised land.
Usisahau nchi ya ahadi.
Don't forget the promised land.
Usisahau nchi ya ahadi.
So within Israel,
Kwa ndani ya Israeli
God had other nations in mind.
Mungu alikuwa na mataifa mengine mle ndani.
Within Israel, God had other nations in mind.
Ndani ya taifa la Israeli alikuwa na mataifa mengine mle ndani.
When he rose from the dead, he now took them to a high mountain.
Alipofufuka kutoka kwa wafu, akawachukua akaenda juu ya mlima mkubwa.
He said, go into all the world
Anawaambia nendeni kwa mataifa yote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
and preach the gospel to every creature. Are you listening?
Unasikia?
Every creature.
Kila kiumbe.
What did John say?
Nini Yohana anasema?
He will baptize you with the Holy Ghost.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
He will baptize you with the Holy Ghost.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
I with water.
Anasema mimi nitawabatiza kwa maji.
My own is the water of Jordan to enter into God's promised land
Mimi ni maji yangu ya Yordani. Kuingia katika nchi Mungu aliyokusudia ya Yerusalemu wa Israeli.
of Jerusalem and Israel. But his own
Lakini huyo ya kwake ni pana, ni dunia yote.
is wider. Is the whole world. He will baptize you with the Holy Ghost.
Atawabatiza na Roho Mtakatifu.
He said the Holy Ghost will come on you.
Sasa Roho atakuja juu yenu.
Think about it. If you go back to the Old Testament, in Numbers 11, the Holy Ghost came on the 70.
Fikiria jambo hili. Ukienda kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Hesabu 11, Roho wa Mungu alikuja juu ya wale 70.
Can you remember that?
Unakumbuka hiyo?
He took the Spirit on Moses and put on the 70.
Alichukua juu ya kutoka roho ya Musa akaweka juu ya wale wazee.
What does 70 represent again?
Wale tumesema 70 wanawakilisha nini jamani?
All the nations.
Mataifa yote.
Hope you are listening to what we are saying here.
Naamini unasikiliza kile ninachokisema.
So here's Jesus.
Sasa hapa ni Yesu.
He said, not many days hence, you shall be baptized with the Holy Ghost.
Anasema si siku chache, baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho.
Acts 1:5.
Kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza 5.
Acts 1:5.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5.
Then in Acts 1:8.
Sasa kitabu cha Matendo 1:8.
Look at it closely.
Angalia hii kwa ukaribu kabisa hapa.
What did God promise Abraham?
Nini ambacho Mungu alimwahidi Ibrahimu?
Talk to me again.
Niambie sasa tena.
The uttermost part of the earth.
Akamwahidi misho, ndivyo alimwahidi Ibrahimu misho ya nchi.
Was that what he promised Abraham? Was that what he promised Abraham?
Ndivyo alivyomwahidi Ibrahimu kuleta mataifa yote pamoja kuwa familia moja.
To unite all the nations in the same family. Look at Acts 1:8.
Angalia Matendo 1:8.
You shall no, look at the question they asked. Verse 6. Will you again restore at this time the kingdom to Israel?
Akaangazia kwanza mstari wa 6. Je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme?
Is that the David kingdom they are thinking about?
Je, sio huo ufalme wa Daudi wanafikiria?
Is that it?
Ndio huo, si?
What are they looking for?
Wanatafuta nini?
They want the nation of Israel to be in one place.
Wanataka taifa la Israeli kuwa katika eneo moja, na wanataka hekalu lijengwe pale, kila kitu kuwa sawa pale, kila kitu kuwa kwenye utaratibu,
Right? The temple to be built. Everything to be fine. Everything to be in order. That kingdom of David restored again.
kama vile ufalme wa Daudi, maana ufalme wa Daudi urejeshwe tena.
The lineage of David back again. Then he answered them, it is not for you, but to know the times and the seasons which the Father has put in his own power.
Na akawajibu, sio kazi yenu, lakini ninyi mnapaswa kujua majira na nyakati ambao Baba ameyaweka katika uwezo wake na mamlaka.
Listen well.
Sikiliza vizuri.
They were not thinking
Hawakuwa wanafikiri
on that throne of David,
katika kile kiti cha enzi cha Daudi
the occupant was talking to them.
kwamba Mmiliki wa kile kiti ndiye alikuwa anasema nao.
Jesus, the son of David, was talking to them.
Yesu mwana wa Daudi alikuwa anasema nao.
But there's a time and season with the Father put his own power.
Kwa katika majira na nyakati ambapo Baba aweka katika mamlaka yake.
Time and season refers to moments
Majira na nyakati inazungumzia vile vipindi na mipangilio ambayo maana yake inamaanisha kile cha kwanza,
and arrangements, which means, first of all, let us restore the throne of David and put the rightful king of the Jews on the throne.
hebu turejeshe kwanza enzi ya Daudi. Ninaweka kwanza mrithi sahihi wa ufalme katika kile enzi.
That happened on the cross. They put king of the Jews.
Ndio maana katika msalaba wakaweka pale, walikuwa wanamdhihaki mfalme wa Wayahudi, lakini ndivyo alivyokuwa hasa.
They were mocking him, but that is exactly who he was. Are you following what I'm saying?
Nani afuatia anachokisema?
But the king of the Jews is going to have the nations as his inheritance, the uttermost part of the earth as his possession.
Anasema mfalme wa Wayahudi atakuwa na mataifa kama urithi wake mpaka misho ya dunia kuwa miliki yake.
Are you following what I'm saying here?
Nani afuatia anachokisema?
So when he rose from the dead, he said the times and the seasons which the Father has put his own power, you shall receive power.
Kwa alipofufuka kutoka wafu akasema majira na nyakati ambapo Baba ameweka katika mamlaka yake, mtapokea nguvu akishawajalia Roho,
After which the Holy Ghost has come upon you, you shall be witnesses unto me.
mtakuwa mashahidi wangu.
I am that son of David.
Mimi ndio mwana wa Daudi, mimi ndio yule mfalme wa Wayahudi, mimi ndio mbegu ya Ibrahimu, mimi ndio mwana wa Yakobo, ndio mwana ndio yule mfalme wa kabila la Yuda.
I am that king of the Jews. I am that seed of Abraham. I am that son of Jacob. I am that son of Judah. I am that king of the line of Judah. You will now be witnesses unto me in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and unto the uttermost parts of the earth.
Kesha mshuhudia haya toka Yerusalemu na Yudea na Samaria na mpaka misho ya dunia.
That is the baptism of the Holy Ghost.
Huo ni ubatizo wa Roho.
Sit down. So when the Holy Ghost comes on these people,
Roho Mungu alipokuja juu yao, kutakuwa na wafalme na makuhani.
there will be kings and priests. Kings and priests.
Wafalme na makuhani.
Kings take land.
Wafalme wanachukua nchi,
Kings reign over land.
wafalme wanatawala juu ya nchi, wafalme wanachukua maeneo,
Kings take territories. Priests mediate between God and man.
makuhani wanafanya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
So we'll be kings and priests.
Kwa utakuwa wafalme na makuhani.
So when you hear the kingdom of God, the kingdom of God is you and I functioning as kings in the authority of Jesus.
Kwa ukisikia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni wewe na mimi kufanya kama kutenda kama wafalme katika mamlaka ya Kristo.
That is the baptism with the Holy Ghost.
Huo ndio ubatizo wa Roho.
Are you following what we're saying here?
Unafuatia anachokisema.
The Holy Ghost came on David.
Roho wa Mungu akaja juu ya Daudi, Roho wa Mungu akaja juu ya kuhani, akaja juu ya manabii.
The Holy Ghost came on the priests. The Holy Ghost came on the prophets. So the baptism with the Holy Ghost means that every believer will be a king, a priest, and a prophet.
Kwa ubatizo wa Roho maana yake kila mwamini atakuwa mfalme, atakuwa kuhani na nabii.
It is not a title.
Sio cheo, ni wajibu kwenda ulimwenguni wote
It's a responsibility to go into all the world and preach the gospel to every creature.
na kuhubiri injili kwa kila kiumbe, kwa sababu dunia yote ni mali ya Bwana na wote wanaokaa ndani yake.
Because the earth is the Lord's and the fullness thereof. If you believe that, shout hallelujah.
Kama unaamini, paza sauti haleluya.
Sit down, come on.
Unaweza kuketi.
Are you learning something?
Unajifunza kitu?
What is the baptism with the Holy Ghost?
Ubatizo wa Roho ni nini?
It is an office.
Ni ofisi,
Office of a king,
ofisi ya mfalme, ya kuhani
of a priest, and of a prophet of God.
na ya nabii.
You speak on God's behalf.
Unasema kwa niaba ya Mungu, unatenda kwa niaba ya Mungu, unatawala katika ufalme wa Mungu.
You act on God's behalf. You reign in God's kingdom. That's the baptism with the Holy Ghost.
Huo ndio ubatizo wa Roho.
Are you learning something here?
Unajifunza kitu hapa?
Are you learning something here?
Unajifunza kitu hapa?
Are you learning something here?
Unajifunza kitu hapa?
Acts chapter 2.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
Now let me get to my real sermon.
Sasa ngoja niingie sasa katika somo langu.
The other things were just a background.
Haya mambo mengine yote yalikuwa tu ni kuweka msingi wa nyuma.
Acts chapter 2 and verse 16.
Kitabu cha Matendo ya Pili sura ya 2 mstari wa 16.
This is that which was spoken by the prophet Joel.
Akasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho.
It shall come to pass. It is coming to pass. It's already coming to pass.
Tayari inatokea katika siku za mwisho.
In the last days. What does last days mean?
Ina maana gani kusema siku za mwisho?
It means finally.
Ina
Finally.
maana sasa.
It doesn't mean everything has come to an end.
Haimaanishi kitu kimefikia mwisho.
It means finally.
Ina maana sasa ndio wakati.
It means finally.
Maana sasa wakati ndio huu.
It says, I will pour out of my spirit upon all flesh.
Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Your sons and daughters
Anasema juu ya wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono,
shall prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams.
wazee wenu wataota ndoto.
And on my servants, on my handmaidens, I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy.
Anasema na watumishi, juu ya watumishi wangu na kwa watumishi wenu wa kike nitamwaga katika siku hizo roho yangu, nao watatabiri.
What does it mean to prophesy?
Nini maana gani kutabiri?
To speak by the power of the Holy Spirit.
Kusema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
To speak by the power of the Holy Spirit.
Kusema chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
And what is the result of this?
Na nini matokeo ya hii?
Look at verse 21.
Angalia mstari wa 21.
When we speak,
Tunapokuwa tunazungumza,
we are speaking in the name of the Lord.
tunasema katika jina la Bwana.
Verse 21.
Mstari wa 21.
Let's take it together.
Hebu tuseme wote.
It shall come to pass.
Na itakuwa kila na itakuwa kila atakayeita jina la Bwana ataokolewa.
Say, it shall come to pass. Whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Shall be saved.
Ataokolewa.
So when the Holy Ghost comes on us, I will begin to speak the word of God around the world.
Kwa Roho wa Bwana anaponya juu yetu na tunaanza kusema neno la Bwana katikati ya dunia, kila atakaye litia jina la Bwana, jina la Bwana ambalo tunalisema, wataokolewa.
Whosoever shall call upon the name of the Lord, the name of the Lord that we speak forth, they shall be saved. All over Tanzania, all over Kenya, all over Uganda, all over Zambia, all over Zimbabwe, all over Eritrea, all over Ethiopia.
Kila Tanzania yote, Kenya yote, Uganda, Zambia, Zimbabwe, kila Ethiopia, kila mtu ataliita jina la Bwana wataokolewa.
Whosoever shall call upon the name of the Lord, they shall be saved. That's it down. So the outpouring of the Spirit
Sikae chini. Kwa mwagiko wa Roho
took place on the day of Pentecost.
ulitokea siku ya Pentekoste.
What is Pentecost?
Pentekoste ni nini?
Pentecost simply means 50.
Pentekoste inachomaanisha kifupi kwa urahisi tu 50.
Why 50?
Kwa nini 50?
It means 7 times 7.
Maana yake 70 mara 7,
7 days in 7 weeks. 7 days, 7 weeks.
siku 7,
That means 7 days times 7.
majuma 7. Maana yake siku nani 7.
That means we have 7 weeks of 7 days each.
Maana yake tuna wiki 7 ya siku 7 kila moja.
That is 49.
Hiyo tayari ni 49.
The day after it is 50.
Baada ya siku 49 ni 50.
That is Pentecost.
Hiyo ndio Pentecost.
Look at what that means.
Angalia kinachotokea.
Pentecost is a feast of new beginnings.
Pentecost ni sherehe ya mwanzo mpya.
When you plant,
Ilikuwa ni sikukuu ya mwanzo mpya unapokuwa umepanda.
then the harvest is on Pentecost.
Sasa yale mavuno ni siku ile ya Pentecost.
When Jesus died and shed his blood, something was planted in the outpouring of the Spirit.
Wakati Yesu amekufa na akamwaga damu yake, kuna kitu kilikuwa kimepandwa. Mwagiko wa Roho
We are now takers of the harvest.
ilikuwa sasa ni kuchukua kwa mavuno.
That was why on the day of Pentecost, 3,000
Ndio sababu siku ya Pentekoste watu 3,000 waliongezwa kwa kanisa kutoka 120 mpaka 3,000.
were added to the church. From 120 to 3,000. Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
So from one Jesus to 3,000 kinds of Jesus.
Kwa kutoka kwa Yesu mmoja mpaka watu 3,000.
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
Is that a harvest?
Je, hayo sio mavuno?
That is the reason for the outpouring of the Spirit upon all flesh.
Hiyo ndio sababu ya kumwagiwa Roho, kwamba juu ya mili, kumwagika kwa Roho juu ya watu wote wataanza
We'll begin to explore it one by one. For our nation,
katika kila taifa, kwa taifa letu tutaangalia maana katika taifa letu, katika miji yetu na kwa ajili ya makanisa yetu.
we'll look at the meaning for our nation, for our cities, and for our churches. Are you following what I'm saying here?
Unafuata ninachokisema?
Pay attention to everything.
Weka umakini kwenye kila kitu.
There was tongues there.
Palikuwa na ndimi pale, palikuwa na fasiri pale, palikuwa na maono na ufunuo, kulikuwa na ishara, maajabu na kuhubiriwa kwa Injili.
Interpretation of tongues. Visions and revelations. Miracles. The preaching of the gospel. A harvest of souls.
Kulikuwa na mavuno ya roho za watu
An increase in the churches.
na kanisa na makanisa kuongezeka.
This is what I have come to tell you here.
Hichi ndicho nimekuja kuambia hapa.
After this meeting, there will be increase in the gifts of the Holy Ghost.
Baada ya mkutano huu kutakuwa na maongezeko katika karama za Roho, kutakuwa na maongezeko katika watendaji kazi, maongezeko katika kuhubiri kwa Injili, maongezeko katika waamini wapya, maongezeko na mazidisho katika makanisa.
Increase in the laborers in the field. Increase in the preaching of the gospel. Increase in new converts. Increase and multiplication in the churches. Lift your hands and worship God.
Inua mikono yako juu na mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Worship God. Lord, an outpouring of your Spirit.
Baba,
An outpouring of your Spirit is taking place in our nation, in our cities, in our towns.
mwagiko wa Roho wako unatokea katika taifa letu, katika miji yetu, katika miji yetu.
The promised land is being expanded.
Nchi ya ahadi inaongezeka,
It's increasing. It's increasing.
inaongezeka, inaongezeka, inatembea katikati ya mataifa.
It's moving across the nations. Lift your hands.
Inua mikono yako juu, mwabudu Baba.
Worship the Father. Come and lift your hands and worship Him.
Inua mikono juu, karibu, karibu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwabudu Baba, mpe sifa.
Give Him praise. Give Him praise.